Oh, our guest is nini?
We are good to go? Pararira. Madoremi girls.
Oh, kuna Portugal.
So should we
Okay.
twende kazi, twende kazi. It's about that time.
Eh, manze.
Ah, pararira, pararira.
Finya finya tu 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 tu.
Ah, there he is. Karibu, karibu.
Boring hivi.
Hiyo ni intro before the intro, my guy.
Manze.
Ai, eh.
Karibu, karibu.
Oh, nyi mliinvestia mic? Oh.
You guys, ushaiona mic hizi kwa any podcast huku Kenya?
Shua. Mashua mse.
Hizi si umeomba huko mahali unafanyanga kazi.
Ni aje?
Iko sawa kabisa.
You guys, good to see you.
Kisiangani.
Thanks for making the time. Long time no see, bro.
Iko sawa.
Karibu sana. So,
For the first time nimesikia mtu akisema jina yako bila kuhata hapo kwa gate.
nani?
Unaenda kwa Kisiangani.
Duncan.
Huyu msee ni Mluya.
Yeah, oh, hivyo ndio inasemwa Kisiangani.
Eh.
Ni Mluya, oh boys.
It's not, you know, Kisiangani is trying to make it cool.
Eh.
Yeah, by then.
Kisiangani.
It's Kisiangani.
Kisiangani,
Yeah.
Na mbona iko na apostrophe?
yeah.
You're right, actually.
Hiyo haifanyi kazi.
Ni ya quest tu nini?
Haifai kuwa.
Eh, si ng'ang'a.
Ah.
But unajua tungeijua kama ungeituambia hizi vitu.
Alijiwekea hiyo apostrophe.
Yeah.
No, apostrophe inakuanga.
Na mbona we
Ni ulijiwekea tu.
Inakuanga, bra.
Baba yako hakuwa nayo.
Baba yangu.
Eh.
But baba yangu was not a Kisiangani.
It was.
No, my dad was a Wanjala.
Wanjala.
My granddad ndio alikuwa Kisiangani.
So that means the surname of your father is Kisiangani.
No, the surname of my grandfather.
Eh.
Kichwa.
Kwani surname ni gani?
Huyu ni nini? Huyu ni nini huyu?
Me, I don't even know what I'm saying, bro.
We surname yako ni Wanjala.
Yangu, Wanjala.
So ya baba yako ni
Kisiangani.
Wanjala.
Kisiangani.
My grandfather on my mother's side.
Yeah. Ah.
Oh.
Okay.
Yeah.
Okay. Iko sawa.
Ah.
Wait, bana.
Ako sawa.
Let's introduce this brother in this segment of the podcast.
Yes, please.
Yes,
Ladies and gentlemen, welcome to a special episode of the Kisiangani 24 Hour Live Podcast. Mazee, mic inaniangusha, you guy.
it's 24 hour live.
Ah.
Yeah, bana, tunapiga 24 hours, my guy.
When did you start?
We started at 6 a.m.
Oh, you started today? Oh, that's the energy maybe.
Yeah, man.
That's how I see. Like you people are so like 90% level. Unajua niliendaga mic check siku ya pili.
Oh, yeah, hiyo live yao.
Ah.
Eh.
Saa ngapi?
Nakumbuka Chaksi ndiye alikuwa awake.
Peke yake, guys are half asleep.
So Butita unakuwa so kesho mtakuwa pabaya.
Eh.
Oh, for real?
Ah.
Mi na feel ni kama naweza make it.
Okay.
Hizo mashoot zako ushaipiga 24 hours
We'll see.
Kwa nini?
on set?
Why?
What do you mean by why?
Mbona ni shoot 24 hours?
See, saa zingine I don't know, ma shoot saa zingine zu extend.
Ah, unless
Labda umelipia studio iko karibu ku expire.
no, but kuna moja actually kuna moja tushaifanya na kina Eriko kutoka 9 mpaka kesho yake kitu 5, but niko sure si ati tulikuwa on toes.
Ah.
Kuna time huyu ana shoot, huyu anapiga nap.
Oh, okay.
Eh.
But also, like, unajua hizo, like, it's a creative nini. It's a show. It's something creative. You don't want to do it 24 hours, like, to test anything. You want when everyone is like alert, my creative juices in a flow, wasa
Eh.
Yeah.
wako rada.
Alafu iko na a lot of moving parts.
Eh.
Nini yo?
Ongeza level zake.
Oh, niongeze level ya Butita.
Oh.
Level za Eddie Butita.
Yeah, oh, okay. My levels zinaongezwa.
Yangu iko aje manu?
Yeah.
Kuna msee alisema
But mbona hii mic ya Butita ina nikaa imehang?
Hii.
Ama it's okay.
Inakuanga tu hivi, si ati leo.
Wanasema matajiri wanaongeanga pole pole.
Eh.
yo nakuanga
Mzee
Wakaeki sauti
tu.
anakuanga mshienza.
kubwa.
Haya, ladies and gentlemen, Eddie Butita in the building.
Yes, sir.
Hey, karibu sana my brother. The last time I saw you, you guy, you were giving ulikuwa unatoa theory ingine hapo ajab, eh?
I'm honored.
Ulikuwa unasema sijui mtoi.
What was the theory?
Ilikuwa hiyo time Mlamwa, ati mtoi wa Mlamwa alikuwa analia.
Oh, no, I'm a Luhya elder nowadays.
Eh? Alafu ati mother huyo mtoi wa Mlamwa akampeleka home.
Luya Elder. Eh. Eh.
Alafu akaacha kulia.
Mtu akaacha kulia.
So msee akapiga theory moja
Aha.
So let him break it down.
ajab. Yeah.
Hebu tuambie.
So theory ni?
No, mi ka Luhya elder siku hizi.
Eh.
Na by the way, ni kumebakisha 1 year nianze kukas, naweza kukas.
Kulani.
Eh, after 1 year.
What sub nini of Luya?
Mimi nishaanza.
Andakuwa na kas watu for no reason.
So tukudharau hii mwaka yote tukingoja next year.
Ah, next year ni Malana.
Eh.
So when ni nini gani ya Luya sub wanaita?
Marama. So there are 18 sub-tribes and me, I'm from Marama.
Marama, okay. Uh-huh. Okay.
So now Marama is mainly in Butere areas,
Eh.
Uh-huh.
Butere region, nini. Like it's the most, you know, the most common Luhya that you know.
Eh.
Uh-huh.
Yeah, Mulembe FM and Redere
Uh-huh.
Eh.
is that common.
Uh.
That's Marama.
Ah.
Yeah, kina mchungaji.
So hiyo inakaa, hiyo ndio Marama. So now all the 18 subtribes have different cultures, myths, mostly revolving around food. Like kuna part za kuku dem akikula ni wrong.
Kama gani?
Shivondo.
Hata gizzard.
Si inaitwanga?
Na mi onanga madem Nairobi, dem anakaranga magizzard hapo hivyo namhurumia sana.
So akikula according to your culture anafaa kufanyika nini?
It's wrong, atakuwa na mwelekeo nini. Wanasema tu it's wrong.
So I feel like kuna face hivyo kiasi, so acha tuiweke hivi.
Oh, wacha basi nikupe attention. Okay. So kuna mamila before afike kwa story ya Mulamwah, kama aka kaduba kakuku, that nini, you see that tanye, that tanye,
The R's. Yeah.
Au kadogo.
the nyash. Nyash ni ya maboy.
Ah.
Young boys.
Inaitwaje ni Kiluya?
Shia sundi.
Oh.
Shia sundi kwa nyumba, the eldest man is the one who eats shia sundi and gizzard. The eldest man can be a man of 2 years.
Ah.
So who is a man in this house?
Okay.
Hatuna, ni mtoto wa 6 months. Yeye ndio the eldest man. So yeye anakula na gizzard.
Shia Sunday.
Hiyo ni mila.
Eh.
Another one is that your girlfriend on the first day should not eat chicken.
Ah.
On the first day at your house.
Yes.
Hiyo ni mila traditional.
On the first day she meets your mom or your relatives.
Oh.
Anytime that now she's meeting your relatives, coming to your home, si kwako, kwenyu. Akikula kuku hamtakaa.
Eh.
Fuck!
Alikula.
Walikukulisha. Kumbe hapo ndo ngori ilianza.
Eti wewe unapeananga kuku rahisi manu mazee.
Shit.
Pigia Agnes umwambie makosa si yake.
Manze.
Ni hiyo kuku manzi.
So ulikuwa like, come and see how we cook chicken nini. Kumbe ulikuwa unamchuja.
Manze. So unafaa kumpea nyama.
Samaki sana sana. Second day kuku. Sasa
But it's just culture. It's not that anything it happen or anything like.
it's culture. Ni vile tu tena unapata hizi vitu zilikuwa zinasetiwa na wazee wenye wako na tamaa tu ile ya day one mgeni hawezi kula kuku tena.
Oh. Ah.
Lakini anaweza kula nyama.
Then we come to the kids thing. Now the kids thing, there are even some cultures that have a very, inaitwaje?
Mi nimeirecognize.
Unapata kama kuna ati mtoi akizaliwa. I don't know it's which sub-tribes, but it's not Marama.
Bukusu.
Mtoi akizaliwa hata uhitaji DNA. Aende tu ocha anyolewe na shangazi. Kama si wako hivyo ndiye ameenda.
Aje hivyo.
As in kwenda as in.
Huyu mtoi akai.
I will explain.
Ata unyuria.
Anaunyuria.
Damn!
Ah.
So now the most Luhya girls even know that.
Ah.
And sometimes kama anajua mtoi si wako anasarenda mapema, anasema hey, DNA passed, DNA failed test, unaona?
Asiende. Ah.
So anaenda pale mtoto ananyolewaga na shangazi
Shangazi.
Alafu tunangoja how many days?
ama shosho. Ati unangoja. Cheki vile mzee. Ati amepita 4 days.
Take it, baby, take it.
So now also if a lady, it happens sometimes a lady had a baby and you don't know, and now she's having a baby and the baby is being received like a firstborn. Now it becomes wrong. It can end up harming the baby because he's not the firstborn, or she's not the firstborn, but she's undergoing firstborn rituals and cultures.
Rituals.
You see? So wewe DNA ni hiyo. Aya. Sasa shida inakuanga hapa. Huyu kijana mtoto wako amepelekwa home, amenyolewa na shosho yako ama anti yako. Demu yako akijaribu kupotea na msichana akia nani? Woi. Mtoi lazima atakuwa analia tu hivyo non-stop.
Ah.
Yeah.
Okay.
So hapo ndo
Mulamwa toi
So I don't know Mulamwah's story how it started, but this is my prediction.
Mulamwa anaingililia.
When the kid went home for the first time, the kid was received as part of the bloodline. Showered huko, akanyolewa na shosho ama nini, shosho maybe the kid is even named after the name ya huko, and shosho said, oh, our nini has been born again, blah blah blah. So now the bloodline is very strong. So what happens? The ancestors keep track of this kid because that's their bloodline.
So now what happened in the ancient African things? I'm teaching you about cultures. By the way, ukiniuliza hata Kikisii na mi cultures niko ni vile tu nyinyi na ulevi nini vitu kaa hizo.
Tupe history. Tupe history, tupe history.
Like hiyo side nime. So pale nilikuwa kwa hiyo nini ya bloodline. So every culture represented something in the ancient
World.
World. Like kwenyu tunaweza kuwa nyi kwenyu ni wachawi, kwa kina huyu ni medicine men, kwa kina ule ni messengers, kwa kina ule ni anything, warriors. So that was a special cultural thing that your family had. So in this family, if you want to be a warrior, it's very easy. You succeed, you have those genes because our family is a family of warriors, Which is informed by the early structure of, is it monarchy?
Warriors.
Monarchy.
So ngoja kidogo. Ama maliza sawa.
Nakuja polepole. Monarchy na statingi, mtoto wa king atakuwa
King.
King.
Mtoto wa mtoto wa king ndiye atakuwa So it's a line.
King.
Yeah, bloodline, yeah.
Bloodline. So one thing that the ancestors and cultures do not entertain is trying to break the bloodline.
Ah, okay.
That's why kuna watu uchizi mpaka warudi ocha wanakuwa sawa.
For real.
Because he has a family responsibility. It does not need to be a visible responsibility. But then is perceived as to a heir of the throne.
So the ancestors pia wanakuwa at peace wakiona mmoja wao nini ana relax.
So the problem, that's why first male borns ndio anakuwaga na hiyo shida sana, because now ukiangalia hierarchy, 'cause for example tuende kwa kina Mulamwah, after baba yake Mulamwah being the first born, first chali, inamaanisha yeye ndio the heir of the throne. Mtoi wake being the first chali inamaanisha mtoi ndio the heir of the
throne.
Throne.
So akienda inamaanisha nini imekati?
So ni kapatriarchal, lazima ikuwe patriarchal hivyo.
Mkate.
So hizi customs zina cut across all subtypes, Bukusu, Maragoli, ni zote ni the same ama ni different slightly?
No, ni different different. Na unaona hiyo yenye nakwambia ya hierarchy, it cuts across many cultures in the country, not even Luhyas.
Okay.
That's we have cases of people not succeeding in certain things because they are doing something that's not part of their bloodline or their culture.
No.
Ushaicheki mtu tu anafanya biashara ya upuzi na ina succeed haraka, mwingine anaijaribu throughout.
Do you think ina translate hadi kwa comedy?
Sana sana, chunguza poa.
Kuna watu wanadu hii shit na iko kwa bloodline yao, manze.
Walai. Hapana, chunguza. Unajua saa ingine hatuulizangi.
Juu kuna wase huweka effort na inakataa, si ndio? Labda si yao.
Unaona kaa wewe.
Mbona unaangalia ile side?
Cheki.
Cheki, kuna wasee wanaekanga effort.
Ah. Mseme hivyo Jo Bashir. Kitu iko ni chunguza poa. Kaa tu chini na msee. Tafuta shosho huko ocha, mbribe, mpige tu so mbili yake clean. Atakuzia history yote yenye Nat Geo ananuaga na 20 billion. So track back. If you don't, you'll find someone else in that lineage had the art of communicating to people, whether they were comedians or they were storytellers. It is in your line. Like the way the world is governed scientifically, we can't do everything. So every line, every set of group was given a set of skills that coexist with another set of skills.
Skills.
So kwa bloodline yako kuna msee ako na Jaguar?
So,
Ah, sasa hizo ni vitu za dunia.
Cheki great grandfather Butita, you guys, cheki shit.
Sasa wanataka kuchallenge kila kitu. No, tunaangalia zile vitu zenye things like gifts.
No, I get you.
Gifts.
Have you ever checked up your bloodline?
Yes.
Ni possible.
I had to go and research and see well and understand.
Did you find anything?
And I saw there is a certain gift of leadership in our bloodline. Although we've never had a leader, we've never had, but there is an art of what I do, having people together, bringing people together.
What do you mean you never had a leader?
Like we didn't have a leader, tukuwa na mweshi, mweshi, mweshi. Unajua kuna leaders na kuna elected leaders.
So mlikuwa mnajiorganize aje basi ni like
Like unapata sasa sisi, mi niko kwa lineage yenye in fact mi niko from a royal family. Mi mkicheza naweza kuwa king.
Alo. Alo.
So sisi our family
Mbona Bashir anacheka?
was tasked pia ku Kurun families ziko hapo around, kukiwa na disputes, kukiwa na nini, kukiwa na any form of kukutana, either weekend za entertainment, ile ati kukaa together, like, so our place used to be that center of
Unajua hata mi ni wa royal family, msee.
Eh, wapi hapo?
Huko UG.
Aje hivyo?
Si huko Arua.
So unafaa kuwa king.
Eh, hadi sahii watu wetu ndo wana rule huko.
Sasa wewe usipo, lakini wewe si first mwaka first born.
Siri boy.
Eh.
Boy, mi ndo, si mi ndo boy kwetu.
Walai usipochunga utakuwa fala hii Nairobi hadi urudi ujue. Urudi uambie wase wa home ni aje. Najua mimi ni king wa huku. Wacheni nipige shughuli ingine.
Oh, umesema Nairobi pia inaweza kataa ukiwa umefanya mbaya
We.
Proper.
na mambo ya ocha.
Unaweza chizi.
Hiyo
Bro, hii tao kuna vitu mob zinapenia watu zenye ni more of not identifying anafaa kuwa wapi kwa maisha.
Scare you guy, eh? Many people who are in leadership positions, if you research, they took time to check their roots.
Yes.
Unaona kama Obama alitoka huko States akakimbia huko Ocha.
It's an integral part of like kuform your sense of self.
Yes, it's very, very important.
Yeah.
And you see that there's a, I think people say it's a cliche that Kenya is okay spiritually. Naongea ni kama wale wase wanataka kuanza kuachilia, lakini hizi ni research nimesoma.
Oh, ongea tu hivyo.
Yeah, hizi vitu nimesoma, as in nime research.
Hiyo ndo wisdom iko hapo.
Wanasema there is high chances Sinai was Mount Kenya. Like they say that sometimes. They say like we are positioned in a position where it's very, in terms of leadership, you'll find out that msi akipataga president akikuwa mniu ama nini, wanataka kuja Kenya. So ati yao believe like rulership na definition ya leadership, vibration yake iko very high in this side.
Really? Kenya the country.
Umesema Kenya ma Mount Kenya?
And it starts from even wakina queen nini, unaona mpaka king nani alikuwa anatuma mtoi wake Kenya nini, anamtuma
Remember Queen Elizabeth ascended to the throne here.
Alikuwa Sagana, you guy.
huko Mount Kenya. Na ukienda utapata wase wengi wameenda hizo Mount Kenya, Laikipia, what, sijui prince nani alikuja Kenya akaenda.
So it's something about maybe the mountain.
Was it Roosevelt?
Is it?
Roosevelt was also in Kenya.
No, there's that argument, and it's still an argument.
I don't know.
Like, where is the Ark of the Covenant? Because they said it was buried in a mountain.
Nasikia it's not in Ethiopia.
It might be Ethiopia, it might be in Mount Kenya.
Nishaisikia rumors that iko bra, you guy.
But ujaisikia
Yeah, tunasemanga hivyo
Mount Kenya.
hiyo time si nini yote ilikuwa ina consideriwa
Nani amesema?
watu wengi sana.
Ethiopia?
Watu wako wapi hao watu?
Research huku online.
Eh?
Mbona Manu ni kaa tu kudisagree hapa.
Manu. Eh.
Aya, kuna hadi boy ameandika book ya hiyo kitu ali aliyopeleka kotini.
Wako tao.
Kotini
Yeah, but now I can get how it sounds ridiculous mtu akikwambia Ark of the Covenant iko nini.
No, wanasema inaweza kuwa
Iko tao.
Oh, okay.
ni a possibility, ni a hypothesis.
because now that explains the story of, they say stories of Kikuyus being
Yeah. Jews.
sharp, ati vitu zao yani Wakikuyu kukaa wase wana IQ fulani ya kukimbia tu mbio, yani
Jews?
Yeah.
vitu zao, yani like it's informed by the region they come from.
Quick, quick. Yo, acha nikwambie, I went to Nanyuki. Alafu kuna place in Nanyuki unaweza simama like on a high place, alafu you get like a proper view of Mount Kenya.
Yeah.
Hiyo shit ni powerful, maze. Ukiona hiyo mountain, maze, hadi hizo iko na slopes sijui zinaitwa Lemayan, sijui Lenana and what.
Yeah.
Venye zina touch clouds. Kuna venye inakaa powerful sana.
So Wasapere wanakuwaga na kismat, wanatoka place iko high vibrational
Huh? Oh, okay. That's why they're good at whatever they're doing.
in most things.
Also pia kuna vitu like culturally zinaweza saidia msee akuwe like successful.
Na pia wamekuwa kwa serikali sasa.
Yeah.
Ati culturally,
Kuna vitu culturally zinaweza saidia like ukuwe successful ama advance in life.
yeah.
Vitu kaa openness. Unajua kuna cultures ziko conservative, haziko open. Msichana kama anakuuzia idea immediately usha hii, but kuna cultures ziko, hebu tusikize, sasa hizo cultures pia ni easier wase ku advance au kuwe successful.
Yeah, true.
So
But you guys, do you think... Okay, go ahead.
the roots are very, very for everything. And they say sometimes you see you okay, in Christianity now that we are also talking about culture, and it's good to touch religion because these things, they meet somewhere and they differ sometimes.
They intersect.
So now they tell you you are a result of many things in your generation. You see? So in Christianity now they come with a version of You need to break generational ties.
Curses and stuff.
Let's not call them curses, to ties.
Oh, ties, wacha tuseme afresh, a path.
To start your own afresh or go back and understand. Unaona? So semanga hii ni ya familia. Tena unatusikiza. Inakaa wewe uko zile, wewe inakaa umekuwa victim.
Sana jiuliza maswali.
No, I'm wondering. So when did you get interested in all these things?
I had a podcast called Culture Dynamics. I'm bringing it back this year. So we did like a whole season with little views. And
Ilikuwa pale SPM.
ilikuwa tulikuwa na bring wase kutoka Maocha.
Hiyo, by the way, concept ni kali.
Yeah, by the way.
That's really interesting.
So tulikuwa na bring wase kutoka Mahocha na nini. So sometimes mtu anakupea hii piece of information, unaenda kuiresearch. Na nikapata hizi vitu unaekeleanga saa ingine wa Kisii. Unapata pia huko Indians iko.
What do you mean?
Ah, kama?
Like yani vitu tu mob, yani like I'm giving it as a reference. Kuna vitu zingine si ati is not is ati African thing. Unapata hii kitu iko tu places mob.
You exist in different parts of the world.
Hata unapata hata whites wako na
Culture zao.
Similar cultural nini.
Ni vile zao hazina matawi mahali, but
Na zimerembeshwa.
It's a culture
So for them now they come and tell you they are people of the they bring for you the cards of stories and numerology. Unaona? Na Wahindi story ya pia numerology, astrology, unacheki? Hao nayo wana believe everyone has a number plate. Unaona? Like vile gari iko na K sijui Z, Z what nini. Like we uko na number plate. So right now it's easy to get someone that is called Emmanuel Kisiangani.
Kisiangani.
It's maybe there is someone who is called that, but he was not born the same day and time Manu
Was born.
Born.
Was born. And if there is likelihood that guy has all three names like Manu and was born at the same time at the same day, then there is high chances they share a life story.
Hiyo ni some like maybe in reincarnation in a weird way kidogo. Ama.
No, for them they believe that's like an identity. And everyone has an identity, everything has an identity. For example, hii ni mic type fulani, version fulani, ya fulani. So wewe ni mtu jina fulani, nini fulani. So now they believe that that identity can just tell you your life by understanding people that were born at this time and have this type of vibration.
So kwa hiyo podcast mlikuwa mnalearn nini zenye ni eye opening about different cultures za wasee Kenya manze?
Mob sana. Kama kuna moja ilinishtuanga, ilikuwa ya Kisii ama ya wapi? Ilikuwa ya Tiriki.
Where Tiriki is located?
At the border of Kabras and Turbo huko sana sana. Huko kwa kina huko mahali kulikuwa na by election.
Malava.
Malava huko.
Malava.
Is it really Malava?
Malava ile border ya Turbo pale.
Yeah.
Turbo sounds like it's like Kale somewhere.
Yes. So, no, actually Kales that are hapo area Turbo wanajua hadi ku.
It's on the border. Niko kwa kina Bash.
So na mtu kaa Faruku ongea Kiluya.
Ah, by then ongea Kiluya proper.
Clear.
Anatoka hapo kwa hiyo Kwa hiyo area.
Okay. Ehe, so?
So kuna moja ilinishtua sana ati chali akilose spouse ama dem alose chali after matanga, anafaa aende apige one night stand na msee ajui mbali na asiwahi muona tena.
Yeah.
Nao nikasema mapoko wanakapitia akia nani? Una imagine wewe ni poko umefungua tu kazi Mombasa, mtu hapa huna maneno. Mtu anakuja kuachilia swara.
Damn, you guys. That is crazy.
Ni ngori, ni mbaya.
Ati msee akidedi.
Sasa Spouse wa mtu akidai,
Spouse.
Unaenda una dish mtu stranger.
after anafaa ende adishi stranger.
Unakomonga huko.
Arushe hiyo ngori ndio marriage zake next ziwaka.
But you guys, unajua wasi wengi wanasemanga shida ya Waluya sana sana ni maculture.
Haiko hiyo, sijui hiyo ilikuwa, sidhani ilikuwa Waluya.
Oh, okay.
Bro, we went through these cultures.
But
You know, we've done even Kamba, we've done what, we've done zote. They are the same way you see a culture from somewhere and you're like, this is crazy. Culture yenyu pia iko na kitu moja, watu wengine wanaifind crazy. Unajua tulishtuka hadi fulani ya Wakamba, like kwa Kamba story ya madem kudate madem ilikuwa from kitambo.
Wakikuyu.
Yeah. Wakamba.
Yes.
Wakamba Wasapere.
Kudate hata pia kumari?
Yes, actually ilikuwa inapenaje ati dem yako ana mtoi, ana marry dem mwingine.
Hiyo ni Hiyo ni ya Wasapere.
Yeye ndiye ana marry huyo dem.
Huu ndio alikuwa na podcast.
Alafu sasa huyo dem ni yes, ni mboga yako bado, lakini manzia.
Oh, okay. But now wewe ndio una dish dem unampe ball.
Wewe sasa. Nyonyo nyinyi, huyu ndo alikuwa na podcast, acheni ya washo.
No, si ndio? That's the trajectory.
Wajua mko na idea.
Si udem ameshindwa kupata mtoi.
Sasa amemarry.
She goes marries another chick.
She marries another chick.
Brings her to you to komonga, alafu mtoi ni wa huyu mwenye amemarry, si ndio?
Oh, okay.
Yeah.
Sasa wewe ni wewe hapo job yako ni gani hapo?
Kukomonga.
Kumwambia choose dem fulani.
Ah, hapana.
Chukua ule mwenye ako na gear bus.
Cheki, zizi, cheki, achana, achana, achana.
Achana huyo.
Eh?
But you know those things were just to help things like barrenness and all that stuff.
Yes, most of them. Most of them.
There were solutions.
But naelewa kile Manu unasema.
Most of them.
Culture pia, too much of it inaweza hold a community back in a weird way.
Ah, ukweli. Hata tulikuwa kuna madhe alikujanga mjaka kwa podcast, alitupigia story fulani ya kijaka hadi akatuambia ako 100%. Ah, hiyo ilikuwa ni story. Hii story ya ati wife chalia kidedi, wife yake afai aende mbali next bro anamchukua
Hapo hapo.
Vitu zingine. So mpaka anatuambia vile yeah, azi yake alidedi.
Ati chalia kidedi?
But condition ni sasa bro ya azi anafaa mchukue immediately
Ndo anakumari, yes.
Oh, okay.
before matanga ishe.
Yeah. For what purpose?
That's even the reality in life.
Anakuinherit na anakukomonga matanga ikiwa yani anakuchukua
Oh, okay.
Oh.
na matanga ikiendelea na ana stamp.
Yeah.
Na hadi tunajua as a family wameingia pale ku
Yeah, wife inheritance, generally speaking.
Hiyo part niko umeongeza Butita.
Wewe unaona ni kama do you think they are still doing do you think they are still doing these things?
Ah, si iko. Go on YouTube, watch Culture Dynamics, it's there.
So like Raila's dad did that. Raila's like Jaramogi, his brother died, he took the wives. But the way it was framed ilikuwa like, sasa ni wewe ni mke wangu mdogo, kam niko kwa hii boma, kam uishi na mimi. I don't know about the komongaing part, but aliweka kwa boma yake, sasa aliwa absorb what he's describing.
Yeah.
No, actually hata ma firstborn walikuwa wanachukua nini? Wife mdogo. Si wewe ni firstborn wa budako na wewe uko na madha yako mdifferent. Alafu budako si amezeeka, ameona ameunleash ka Gen Z. Budako akitembeza unabaki nako.
Nayo nayo.
But do you think these cultures are dying in our generation?
Ah, they are really dying. Most of them, because zingine zilikuwa ni upumbavu, ni exposure. But unacheki pia kuna the hizi vitu zilikuwa more of a constitution just to govern good behaviors.
Yeah.
Unaona?
Police human behavior.
To police. Apart from those that are tied to things that we can't explain. Because now, like the Luo woman was telling us, she knows people have died because of defying cultures.
Yeah.
Then I'm like, what is that special in your mind that can kill you?
Wow.
Because you've done, umefanya kitu mbaya, inakukula hadi unadai. Unajua hizi vitu ni mental sana.
Ah.
Ni kaa historia watu wanasemanga sahii ukiambiwa una ugonjwa fulani, tena inaanza kukusumbua. Ati wewe uko tu sawa sahii uanze kuambiwa sijui uko na sijui pancreatic nini. Tena next week.
Ah.
Inaanza kukusumbua sasa.
Ati tena inakusumbua. So uko, hey, hii kitu si nimekuwa nayo.
Manzi.
So uwaga ina nini? Uwaga zinadai, but it's good conversation to have.
Yeah.
Ah.
Yeah.
So you guys, but in other news, you guys, congrats on your SPM Buzz, you guys. You guys do remember telling me unataka kuregister company inaitwa SPM Media?
Stage presence, SPM.
Stage presence. Chiki nataka kuanzisha Stage Presence Media. Hiyo ndio itakuwa stage. Alafu akatokea na kisati.
Ili grow siku hizi hata
Cheki Manu akicheka.
Cheki mimi nikikucheki cheki.
Nani anaanza media?
unakumbuka nikiwa na sat peke yake.
Bana, you guys. So do you look back and you're like, yo,
Now it's grown. Now it's SPM Africa. Now we are
damn, you guys, shout out.
Big up.
now going to SPM Africa group now, group on groups of companies.
Nice.
Yeah, because now we have many subsidiaries that are really working. We have SPM Bars, they are there on their own na vitu zao, media networks na platforms zingine.
Oh, okay.
We have the akina studios huko wanafanya vitu zao. Tuko na Pande Agency huko, so hizo zote zina fall under.
But how do you convert now from an artist who's writing jokes to an artist who's running a business which has employees, you guys? Ulienda, ulifanya makosa ama ni unatumia instinct?
Ama you have people who like maybe
Mostly na focus kwa hizo kampuni na focus na kitu najua, which is the creative side. So creating, like hata watakwambia mi ndio creative director, mi ndio nini. Like hizo zingine manze kuna watu wanazijua. So mimi nita advise tu niseme ni aje, mi na think ndio direction tunafaa kuchukua. So the business side and the structural integral part, you leave professionals to do it. Because now the problem is that sometimes we think that leadership and maybe to be a CEO or a director somewhere. At it's more of you understanding the tiny things that are moving parts of a company. But sometimes it just means you leading competent team that is on the right places. Unacheki? Sahi kama anasema najua kitu ya sales inafaa kufanywa poa, na ni tu kuget msee mnoma wa sales na ni mguide vision yetu.
Haifanye.
So si area unaweza understand sana. Mi I think hapo mbele nadai kukuwa tu chairman. Ni hata SPM ikuwe na CEO nini like.
Yeah. So hiyo idea ya SPM Buzz ilitoka wapi?
SPM Buzz na mi I think ninakwaga tu ahead of time, ni uzembe. So I think in tukiwa kani yuko ma early 20 what 15 and what, we wanted to start something inaitwa Live from Comics, where
Laugh Life.
Live from Comics, which is set of a breakfast club but for comedians.
Oh, okay.
Yeah, so we did the logos, the design, the websites, kila kitu, but never took off. So now when we were doing a campus tour in 2018, the team that was doing campus tour used to broadcast everything. Hadi tukikunywa chai, yani wanaita masani ya kucontrol, yani make wase wa home wafeel wako.
Wana miss out.
So 2018 tukaona na hii kitu si tunaweza kuwa do for events, tupatie events live. Tukaona feel events hazina life.
Live cover. Live, oh, life.
Hazina life hiyo ati before, after, nani aliingiaje, nini, cheki, Manu aliingia na nduthi, Bashiri aliingia na Uber, yani hizo vitu haziko Kenya, unacheki? So hizo vitu, hiyo hype ya what more can entertainment offer, tukaona hiyo gap, so tuka form SPM Live, tuka settle on SPM Buzz. That's 2018. Tukafanya kila kitu, but kufanya hesabu, man, tukaona hata hatuna do ya kuhire presenter moja. So tukaendelea na events. So COVID kukam, I think time COVID imeshikashika, imeisha, inaenda iko katikati hapo, the only thing we could do was SPM Buzz. So ikakuwa juu hatuna do ya kuhire mahost, wakina Kido washikilie temporary. Bado wako hapo temporary.
The rest, as they say, ni history, man.
So they grew with you, I guess.
Yes. So they evolved to a different thing, which is now SPM Buzz. And now even what they were doing in this other side, we had to let other people do it. Our baki side ingine warun hiyo.
Yeah. You guys, nimeona umeanzisha SPM Sports.
That's the new network that tulianza this year. Doing great. We are the only media that went to Morocco for one month.
Mulikuwa Morocco?
Yes, our team was in Morocco.
Kido alikuwa huko mbaya sana.
Damn, you guys.
We had three people in Morocco, three people. Kido, cameraman na mzee wake mwingine tena wa papale sound nini.
Ah, nice.
Walikuwa huko all the way to the finals.
Walienda on 17th December, wamerudi on Wednesday this week. Yeah.
So Kido amekuja na report ya behavior ya Moroccans, like why were they, was it racism?
By the anasema finali ilikuwaje?
Hata alicover hizo mavitu zilihappen zote, hizo riots zingine zilikuwa hapo, chaos kidogo. So Kido tumempea leave akalale akuja tupige story Monday. But it was great because now the whole we you know football cuts across, bana. Yani utaenda usikie msee ajui kizungu ni Mwarabu anaonanga Arsenali. Unaenda unapata Mspanyola. Na mi kama kuna kitu nataka kufanya kwa hii dunia ni kitu moja yenye inapita.
Na cut across.
So SPM Sports was one of the things that we really want to try that aspect of having a network for sports and redefining the sports game, because there is it iko on top, si ati kuna kitu inafaa kuongezwa, but tunataka kuonyesha more of the atmosphere. Apart, nyi onyesheni ball, si ball tutasema vile iko na nini.
Oh, okay.
Like the fun love vile zinakuaga nini, moments before nini, emotions tunataka kuwa na I think AFCON itakuwa our biggest thing juu AFCON naye tumeekelea.
Na the emotions.
So you guy, what are your thoughts on hizi ma behaviors za ma Moroccans? You think those guys are racist?
They are more Africans.
I think they are more
More Europeans.
They are Europeans.
Arab. North, like they identify with the Arabs more than the.
True.
ET Europeans.
They hate sub-Saharan part of Africa, mazi.
Mbona wase watuchukia?
You know the reality too is that lowkey racism inakuaga tu lowkey.
Ah.
Ni kitu hata saa ingine tunaendaga hata Morocco mbali, hata hapa hapa tu Nairobi.
Inakuwa racism hata mse race different.
No lie.
Hata mse mweupe anaweza kufanya tu kitu, ama mse black anaweza fanya mtu mweupe kitu.
Yeah, man.
Yeah, George anakuanga na utiaji.
Colorism hiyo ni colorism.
Wase light skin pia wanaweza treat wase dark skin vibaya.
Mba colorism.
So racism ile area, I think hawana mablack sana, so wanajipata man, maybe wanaona ni kaa tuko wase.
Na hiyo si poa. Yeah.
Kuna perception watu washaform, wanajiambia maybe si ni wa arrogant na nini. Manze ushaidili na msee hadi anasema kai, ati, kwani mnakuwaga hivi? Yani wasemi kai, lakini anasema okay, wow, you guys are like this.
Ati asemi guy.
It's just like the US.
Because he's an Arab.
It's like the US situation. You see, US kumekuwa na kuna kwanga na rift already iko tu low-key ya blacks na whites.
God.
So there is a way whites wanajuaga blacks ureact wakiwa triggered. Na kuna vile blacks wanajua whites wanabebanga ufala. So white akideal na wewe already asha create defense mechanism. Na wewe hata una hiyo history, wewe as a person, wewe ni mse tu mfiti.
Hebu nikuulize, we ni creative, umekuwa around for a while. Maybe umeona like a few election cycles. Sahii najua tunaenda kuingia ile idhaa ya, oh, sijui ni campaign nini. People want to borrow your platform, people want to partner, people want to use your platform.
Yes.
So hii period maboy anafaa inavigate aje, especially ma creatives mazi?
One fact that we need to accept, and we need to tell our voters this very clear. We are also citizens of this country. And we are part of choices that are made. Now, when we come to choices and election, it's about who has sold their policies to you well and you've bought them. It's not about a general opinion or it is my way or no way. Unaona? So, mimi kitu moja naambiaga mtu, wewe ukishakuja ukashifu creative juu ako na side, wewe uko na side ama hauna?
Haezi kosa. Ako nayo.
Mbona una feel lazima kwa side yako?
No.
Unaona? So one thing that I agree a universal approach should be, we should all call out what is wrong, but about who you are supporting, that do it shamelessly.
Even mwenye una support.
Manu, kuja hapa utuambie umefikiria Maraga ndiye atakupatia sijui nini. Kuja hapa utuambie Okiya Omtatah, policy zake zinakubamba. Mi ni kama nikwambie pia Ruto kuna zake napenda. Huyu atuambie, oh, nani? Matiang'i?
Kalonzo.
We nipange tu.
Kalonzo. Because what is democracy?
Jamaa jacha nijisemee. Na hiyo ndo kitu una describe. Unaona jacha nijisemee.
Ajacha.
Acha amenipeana yani.
Amekupeana.
Manze.
Na hiyo ndo kitu unasema.
No, what is democracy?
Loki.
Na umevaa nguo ya Ruto alikuwa amevaa kwa campaign wewe.
Yeah.
South Africa.
Nini? What is democracy? Sio ndo umesoma sana.
Democracy.
Na degree.
Government by the people, of the people, for the people.
Yeah. Democracy is the rule of the majority.
No, that's democracy.
Yeah, it's the rule of the majority.
Basically freedom of expression for everyone.
Hapana, okay, sawa, but maybe unaiona hivyo, mi naiona hivi. Ni free will ya kila mtu, the right to choose.
The right to choose.
Yes.
Okay, yeah, that could be a description too.
Unaona? The right to do everything, anything that you want that's legally accepted.
Lakini si everything.
Unaona? So sahi tunaingia election. Sawa? Everyone, when we started, mtukufu Rais Samoei, when alianza, alikuwa na vitu zake. Tumekuwa na 5 years. Truth be told, truth, the harsh truth, there are some people that have benefited, there's some people that have not benefited.
Benefited.
Facts.
There is no way tumeweza kuwa tumebenefit wote. There is no way tunaweza kuwa tumelose wote.
True.
Sasa hivi vile tunaongea hapa, ati kuna msee labda ana do ya kufanya kitu fulani, is the same way kuna msee anasema wow
Mi niko na surplus.
na surplus, si ndio? It will never be equal. So now we go back to the ballot in 2027 and the test is, did the majority benefit?
7.
Because now we are in a process where everyone with the ballot box is saying if they are okay or they are not okay, they want to choose another person.
Person, yeah.
And now when we do the counting, we now get to see, was the majority satisfied or
Dissatisfied.
Dissatisfied, yeah.
dissatisfied? And that's how politics should
What?
Yeah.
be. Me, I think one of the things nafanya this year na next year nikijipata naongelea politics, ndaambia wasee reality. Lazima mu accept whether kuna creative ameongelea politics ama hajaongelea, they have a side.
Yeah. So huwezi hold it against anyone akisema mimi ni msee wa huyu nini.
No, no, no. Hakuna.
Huyo msee hata hajasema kitu, hata huyo mwenye anakuchocha labda ataamka na ataenda, labda atavote place ingine. Labda anasema hivyo juu anaogopa views na likes. But we really need to understand that the emotions we tag on politics, they are very wrong.
Zikatike.
We are in a country where people fight because msee support mtu wako. Like, what do you have to do with it?
Mm.
Eh?
Yeah.
But you guys, the creatives who state their stances, saa zingine unaogopa. You know, guys can go and start reporting your channel, which you've been building for 20 years.
Bro, zinafanyikaga. Mi waliripot aje?
Did they report your channel?
Si hata waliunfollow, lakini si waliunfollow 4000, after kuunfollow wakafollow kaa 40,000.
Eh.
Sasa si it's at the end of the day we are not serving politics there, we are serving
Mm. Mm.
Content.
content, unaona?
Eh.
So ni an emotional thing that happens, but the reality downs down, because even this politics, whoever you don't like or you like will one day go to the side you like and you'll be like, "Huyu ni msee wetu."
Eh.
Mm.
Bro, Raila alidedi akiwa best ya Ruto.
Mm.
Sasa wewe kama ulikuwa unachukia mori wako hadi mkakosana juu ya Raila na Ruto, unakaaje?
Yeah, that's sad, right?
Eh? Sai Gachagua si ndio huyu anapiga funeral tour?
Mm. Eh.
Eh, anaua kila mahali.
Mm. Mm.
So kuna speech writer wanoma ama kuna delivery.
Anapiga matanga tu, anaua na anaua, bro.
Akona bars, ana kill.
Mbaya sana.
Do you know tunaweza amka, Gachagua ako mbele ya State House, mbele ya keja ya White,
Yeah.
Wakisalimiana.
anakuambia ati for the interest of Kenyans,
Eh.
Yeah.
interest of Kenyans,
Eh.
Put country first.
politics, Kenya is bigger than us, bigger than us, na pake imeingia.
Mm. Alafu.
Sasa hiyo saa ulichukia msee leo hii ukaamka upate Okiya na Matata, Maraga nini wameshikana, wamekaa mna kitu kafomula ka we've seen that we should now come together and form a conclusive everyone's government.
Ah. Ah.
Wabring jina zingine zinajitanga potato People's Association to sijui a grievances
Ah.
To
Inject.
to all what nini vitu tu mob, and they go and sit somewhere.
agree.
They pay for a hotel in Mombasa or whichever way for 2 weeks. All of them, they are there: Matiang'i, Kalonzo, Maraga, Okiya Omtatah, and like all these candidates are there.
Yeah, it's a game.
Mm.
Then they come out with something called a document at our 20 list of irreducible minimums.
Yeah. Yeah. A grand plan.
If Ruto does these things, we are going to support Ruto.
Yeah.
Ah.
And then Ruto wakes up tomorrow and actualizes 8.
Yeah.
Mm.
And after a few days, the 20 list has been actualized.
Mm.
And now we see them greeting each other. Power play.
See, that's what Nani was saying.
Mchezo.
This guy called Lee Njiru.
Yeah.
Yeah.
Ati these guys are relatives.
Ah, kabisa.
Mchezo wa town.
Bro, mi unajua, for the few years I've been in governance, not me, I've never been in politics, not governance, in government, understanding how things work
Mm.
as a creative and the role of creative and just trying tukifuatilia hizi vitu zetu zenye zinatuumiza. I was shocked that you see people on TV opposing the government and behind the scene they are meeting the government actively.
Ah, behind, yeah.
Eh. Ah.
So ni the man at the bottom ndo ajui.
Because worldwide, governments negotiate with people who oppose them. So there are people, that's how they raise bargains.
Mm. Mm. Kuwa opposition.
Kuwa opposition, value ipande, itwa on the table.
Ndo. Ah. Eh.
Juu kuna msee amepiga practicality yake, ameona mi niko opposition but reality kwa hii country kura mob naweza pata ni so 7.
Yeah, so ndazileverage aje.
Siwezi kwa president, but president ananidizi so 7.
Yeah.
Mm.
So anaenda pale, alafu anakuja na hizo power play za kutudanganya ati saa kuna vile tuna inductiwanga polepole.
Yeah. So maybe sijui kama mtakuwa na swali ya politics, but away from you kidogo tu.
Eh.
So there's this, unado a lot of these shows and you just put them on YouTube. I think hii ni model pia ulikuwa umeianza tu, nilikuwa naona unado maybe na Stoto unazieka tu pale YouTube. So why hiyo idea ya kupost tu vitu YouTube as opposed to some guys who will do like content alafu waiweke behind a paywall, waambie msee lipa so, lipa chwani? Mbona hiyo avenue ya YouTube?
There's a trade that you need to understand. One, we are in this country, who has the money? Mostly in the creative industry. How do creatives make good money?
In Kenya.
Yeah.
Maybe you get a deal on Showmax or DSTV. That's one of them.
The other one?
The other one ilikuwa local TV stations, like
Corporates.
And so na kuna local TV station, corporate of course is the biggest funders and NGOs and governments.
kitambo kiasi. Yeah.
So that's the formula. The formula is corporate puts money on a network, the network hires you to do this thing.
The show.
So now we have digital, which has devolved entertainment in every space. So now, can I just take that money from the corporate and still give them what they get on that platform? Because maybe that platform does not trust my brand enough to put me on TV. So we were just looking at it in that dimension. Now, where does the free bit come from? The free bit comes from this idea of eyeballs. There is two trades that trade-off that you need to do in this country. Is either go for paywall, make money, that's not guaranteed to be big because our paywall culture is not big yet.
Yeah, it's not there yet.
It will be there, but not now. So if I put something on a paywall and 1,000 people buy it at 200 shillings, I have 200,000 easily. But you see, I'm trading off chances of getting more eyeballs for 200K shillings.
So
So when I get more eyeballs, I'm able to get a million from someone else who is also interested in the eyeballs.
Oh, okay. So you're trading the eyeballs.
That's like worldwide people trade eyeballs. The biggest business in the world is communication. Hata hizo, okay, twende pharmaceutical na nini, like everyone is communicating, bro.
So you mean like ad revenue? If someone wants to do an ad, nini, they know you have eyeballs.
Ad revenue.
Okay. So go for the eyeballs, not the money first.
So the advantage is going for the eyeballs also builds your brand. So now when I put it for free and get half a million or 1 million views, you see where it places my brand.
Yeah.
A million people have interacted with me.
So now for the first high value production ilikuwa gani?
High value ilikuwa na Stoto.
The first one, eh? So how do you finance it?
Yeah, how do you fund it?
Like for that one, what's the story behind that?
Tulifinance episode za kwanza ka tatu ama nne.
Your own money.
Yes. Then after that we got partners, of which it is very, very, if we didn't get partners that time, haingeweza kuendelea because we had not even figured out the YouTube formula. Because right now sometimes we can do content and YouTube at least brings back production costs, and we just need to top up kidogo. So for the first one, you had to finance it. It was a risk. It was ingedunda na sisi.
Uliekelea how much?
Aya, kwanza tuliekea kama 700 hivi.
Yeah.
Damn!
And how many episodes do you do?
Hey.
Like,
Hiyo ilikuwa episode kaa mbili ama tatu ama nne, na bado tukabaki na deni.
700. Hey.
so when you do production, naulizanga wase wanadoingi mafilm sana sana, bulk ya money inaendanga wapi?
It was damn expensive.
Ni wapi unalipanga mtu unaona we huyu amemeza hii budget manze nini?
Na hiyo ni advice naweza patia watu wengi. Mi if I was to do it again, siwezi fanya hivyo.
Eh.
Kuna so much pressure ya kutry kucompete level ya industry, man. Like fans are not artists. Fans are consumers. They want to enjoy a product. You know, sometimes we sit down and we're like, you see, we reason as artists, hey, ni aje, ah, this thing needs aperture what nini, sijui Sony F1916.
Yeah.
Manze, hakuna mzee anajali hizo vitu. Like raia wanataka kuona product fiti. So hii pressure, okay, unajua mmefanya kitu imework, watu wa industry wameletea advices. Ah, hiyo show yako unajua ni leta nikupigie DOP. Wewe ulikuwa unashoot hata kwa jua. Unaona? Sasa umeingia pressure kuwa na DOP watatu, sijui wawili, sijui nini. So unapata the biggest problem that the lesson I've learned personally that has really eaten me is just focusing on expansion rather than understanding how you can scale up your, like, sawa, ah, next time tuko na show sa tuna need ule mse ufanya nini nani, sa tushajaza watu nini. Manze, hii ni show tulikuwa tunaipiganga na tukianzanga hizi vitu za YouTube, tulikuwa tunapigaga series mzima na kamera moja na kamic. Kumbe kitu tulikuwa na need kustep up ni quality ya picture na sound.
Interesting.
Eh? Then tukikuwa able kulipa wase wako hapo better than kuwa na watu wengi. Yes, unalipa better, but una feel bado wana need more. So mi advice naweza pea msee yote anataka kuingia hiyo space, like wachana na pressure ya industry standards. Wachana na hiyo, wachana nayo manze. Industry standards, kuna kamera ya 20K per day bana. Sasa wewe utapiga YouTube yenyewe ikupea hiyo 20K?
Ya kamera pekee.
I think that's what Nigerians did.
Yeah, but
Like, they forgot about what Hollywood was doing and they just did their thing.
forget that thing.
That thing.
Tana hiyo kitu.
Hizo madays.
Like never in the creative world focus with creatives as your consumers, because creatives are designed to be stimulated by purity of art. They're not designed to be stimulated by how entertaining an art is.
Like
That's why you find, like in comedy, our biggest debate is whether someone is doing real comedy or not. But the audience does not care what is real comedy and what is not real comedy. The audience cares what is funny and what is not.
What's not.
Unaona?
Yeah.
Sa, unajua mi nilifika mahali mpaka sijudgingi mtu anafanya kama kuna content creators naonanga TikTok najiambia hadi na cringe, lakini naona mse akona
Ana numbers mbaya. Akona tu amekona niche yake.
Niko sasa mi nitaenda kumwambia aje ati piga right comedy, piga suti nikupeleke Collective on Friday, na yeye amezoea kujipaka matope kwa uso na in fact anajenga hao ya mawe na hiyo matope yake,
Ah. Chana na yeye.
Yeah.
Manzi.
eh? So purism in art is what is killing industries. That's why we'll be here and we are like, mbona movie zetu si mob, mbona movie zetu hazifiki bigi? Because filmmaker anataka kucompete na Hollywood, na Hollywood ni market iko over 300 years.
Eh, noma, noma.
So filmmaker ameenda ameleta gari mzima ya gears na nini, ana produce film, anatumia kama 12 15 mic from investors. Theater run ya Kenya impatie hata hiyo 15 mic.
Ngumu.
Sasa si let's train wase wetu kujenga movie ya 300K ama 500K na wafanye cinema premiere,
So that we have bulk.
Yeah.
watamake do, kila mtu atamake do,
Yeah, that's true.
True.
unaona? Ama movie ya mita. So hiyo purism, hiyo nadhani ni kitu moja nilikuwa nimeanza kufall kwa hiyo trap, and I'm really training SPM to understand it's what the audience wants. Forget about what the industry wants, because most of the time industry will always have, kuna mse akiona hii podcast, bro, yeye anajua iko na light mbaya sana,
Yeah.
na kitu convince hai unaweza hata chukua lights too high leo juu tuko live, hata tuongeze zile light za 40K per day, 50K, eh? Alafu what happens kesho?
Yeah, true.
Kuna boy fulani amerekod pale Doni na light moja, nyi wote mna view same.
Ama tu pale kwa jua.
Eh, alafu msee anakuambia, "But you need to step up quality."
With his plastic chairs.
Then unamuuliza, "What is quality? Good picture, good sound. Is there a formula to get that?" Yes, even its cheapest form, eh.
You guy bana, producer amenitumia barua. I think we can close it up there. We have quite a number of guests.
Hakuna chat chat huku?
Unaweza cheki cheki.
Kuna machat hapo, wacha tusalamia wasee before we close it up.
Hey, chat.
Ma W ziko zimejaa in the chat.
W's in the chat.
You get W's in the chat all over the place, maze.
W inamaanisha nini huku?
Inamaanisha win. Winning. Yeah, maze. But then you guy, unajua ulikuja live stream yetu ya kwanza. Unakumbuka? Hiyo live stream ilikuwa mbaya lakini the content was good.
Hii podcast, no, hii podcast nimeisupport. Hata hiyo siku nilikurumia sana na kamkono na watu 15. I think tungeenda kwa stage ya mat tuipigie hapo.
No, iliweza sana, you
Record na jua.
But unajua but sasa acha nikuulize, unaona ni juu ulifanya kitu sustainable mpaka ikafika mali imefika, imegrow, iko na community.
guy. No, but shout out to you. Exactly, yeah.
Hebu niambie, ungekuwa unaifanya hivi, ungeweza kuifund mpaka ilive to see its success?
Yeah, ingekuwa dead, bro.
Eh, juu ungekuwa unasema hii kitu inanipeleka hasara bana.
Yeah, maze. Yeah. No, you're right. You're totally right. One comment you can read here: 48 Laws of Power. You guy, you just gotta do your thing. No need to kosana juu ya politics. Well put, Butita. Twafaa kuungana tu majamaa na to push ma agenda safi. Shout out to you, bro. Luaka, a friend of the podcast, says, suggestion: after every like 1 hour, take like 30 seconds to a minute encouraging people to subscribe and like. Subscribe, like the stream. Tunajaribu kufikisha hii stream 1000 viewers as at now.
Vile nimekuja ameongezeka kiasi.
Ah, tumeingia so tano mbaya, my guy.
Aya, unajua so tano ukimada wase so tano unatokea hadi CNN. Ni wengi.
By the way, you guy, yeah, I think more than CNN.
Hao ni wengi.
I think hata BBC.
Inakuwa world news.
Yeah, man.
A Kenyan man, I'm right here in bro, hadi Al Jazeera wanakam.
Yeah, man. Yeah. Yeah, man. So what are you working on right now? You said you're working on a project?
Sahi tuna shoot show inaitwa Kwa HR. I just left the set, narudi kwa set sahi. So Kwa HR is another project, is coming soon. It will be on Base platform. They have commissioned.
Naambiwa tukunyang'anya hiyo kikombe manze.
Oh, it's on Base. Shout out.
Iko na chai.
Oh, ni Mluya na chai tusiingie katikati.
Nimemaliza, acha nipige shot ya mwisho.
So itatokea when?
Yeah, Feb.
Okay.
Then tuko na ingine mpya tuna shoot kutoka Monday next week but one.
Oh, okay.
Inakaa pia. So hii wiki hii this year tuko juu kidogo.
Yeah.
Juu tunataka kumalizana na priorities za hii mwaka, kuna turudi kwa vitu zingine.
Oh, okay. Man, shout out to you. Thanks for making the time to appear this podcast.
Nashukuru.
Tutakuita mazee pale mada mazee tupige ingine you guys. 2 hours.
Iko sawa.
Yeah, maze. So shout out to you guys. Shout out to Butita once again.
Bado kwa pale mada.
Sign pale maze. Bado tuko mada bro.
Kwani hakuna guest amekuja hisho?
Ni wewe ndio unafungua nini?
Ah.
We start on a high note.
Yeah. Ati?
Unafaa kuwa na saini ya usanii na ya pesa. Sijui kama mnajuaga hivyo.
Nini hiyo?
Saini ya usanii yako na ya pesa.
Oh, okay. So hii ni ya usanii. Oh, okay. Tulikuwa tunaenda So unaweza enda you guys.
So niende? Hey, man.
But si lazima uende zako. You can hang around there. But cheers. Cheers to you.
Wazi manze.
Iko sawa. Cheers, my guy. So what's up, Raquel?
So rappers.
All right, cheers, my guy. But to chill, we take a photograph.
Oh, yeah,
Yeah, we take a photograph. 5-minute break, chat, and then we'll be back. Are we just gonna do? You can show us we are taking photos, nini nini. Alafu turudi na the next guest.